Wanasema wajumbe noma, wanasema wajumbe sio watu, lakini mimi nasema wajumbe wa Kasulu ni watu wema sana. Wajumbe wa Kasulu oye! Wajumbe wa Kasulu safi! Mungu awatunze sana wajumbe wa Kasulu. Asanteni sana kwa heshima kubwa mlionipa tarehe 20 mwezi wa 7. Nilikuwa navuna kweli kweli karatasi Ndalichako, Ndalichako. Wajumbe oye! Wajumbe safi! Asanteni sana wajumbe, Mwenyezi Mungu awatunze sana. Ndugu zangu, leo nimesimama hapa kwa heshima kubwa na unyenyekevu, nikiwa ni mtoto wenu kutoka hapa Kasulu ambaye nimelelewa kwa maadili na mila za Kigoma, mila za Kiha, na ni mtoto ambaye nimezishika mila zetu, mtoto mwenye unyenyekevu, mtoto mwenye kujali na mtoto mwenye heshima kwa wote. Ninaomba ndugu zangu, nimerudi nyumbani kuwaomba mnitume kazi. Naomba mnitume niwe mwakilishi wenu, niwe mbunge wa jimbo la Kasulu. CCM oye! Nimesimama mbele yenu kwa heshima na unyenyekevu mkubwa kuomba ridhaa yenu ili niwe mbunge wa jimbo la Kasulu. Nashukuru sana. CCM oye! CCM oye! Ndugu zangu, kama nilivyosema, safari yangu ya kisiasa imeanzishwa na rais wetu Dr. John Pombe Magufuli. Lakini niseme nimefurahia siasa, sikuwa mwanasiasa, nimefurahia, nimehamasika, nina uwezo, nina ari, naomba mitume niwatumikie. Katika kipindi ambacho nimefanya kazi kama mbunge wa kuteuliwa, wananchi walikuwa wananifuata wakiwa na shida mbalimbali, na nimeshirikiana na makundi mbalimbali hususan wajasiriamali. Mimi nawapongeza sana wajasiriamali wa wilaya ya Kasulu. Hakika mnajituma sana, mnajituma sana na mnafanya kazi kwa bidii hata kama mitaji yenu ni midogo. Ninawapongeza sana. Lakini pia nimeshirikiana kwa karibu sana na wafanyabiashara na wawekezaji wa wilaya yetu ya Kasulu, na ninafarijika kwamba leo katika miongoni mwa makundi ambayo yamenisindikiza, maana makundi yote leo yamenisindikiza, vijana walikuwepo, vijana wetu wa bodaboda walikuwepo, watoto walikuwepo, wazee, lakini na wafanyabiashara nao pia walinisindikiza. Mimi nawashukuru sana kwa sababu katika kipindi changu ambacho nimetumika kama mbunge wa kuteuliwa, kulikuwa na shida ambazo kama nilivyosema zilikuwa zinakuja za wananchi, na nimekuwa kila wakati nikiwakimbilia, mmekuwa mkiniunga mkono. Naamini mkinipa ridhaa ya kuwa mbunge wenu, kuwa mwakilishi wenu, nitaweza kufanya mambo mengi sana, kwa sababu mimi ni mtu ambaye najishusha chini kabisa. Kwa hiyo naweza nikaenda mahali popote nikashirikiana na mtu yoyote, na huo ndio mtaji kwenu, kutakuwa kiunganishi chenu na watu ambao wanaweza kuja kuwekeza katika wilaya yetu ya Kasulu. Lakini pia nashukuru vijana wa Kasulu. Vijana wa Kasulu mmeonyesha sana upendo mkubwa kwangu. Kila ninapopita vijana wengi, hata kwenye vijiwe, mama mama, mmekuwa kila mara mkinifurahia sana. Nawashukuru pia akina mama. Akina mama oye! Akina mama oye! Watu huwa wanasema kwamba wanawake wapendani. Mimi nasema labda wanawake wa sehemu nyingine, sio Kasulu. Sisi tunapendana kweli kweli. Hawa akina mama wamekuwa wananipa ushirikiano kweli kweli. Kwa hiyo nawashukuru sana, tumefanya kazi vizuri katika kipindi chote ambacho nilikuwa mbunge wa kuteuliwa, na wakati mwingine walikuwa wanasahau kwamba mimi sio mwenye jimbo, wananikimbilia kwenye changamoto zao, lakini nilikuwa siwezi kuwatupa, na ndio maana kuna kipindi nilitafuta hata fedha kwa wafadhili, akina mama takriban 400 wakapata mafunzo ya ujasiriamali katika jitihada za kujikwamua kiuchumi. Na ushirikiano na upendo wa watu wa Kasulu ndio msukumo mkubwa uliosema kwamba na mimi nichukue fomu niombe ridhaa ya kuwa mtumishi wenu.
Na leo nimesimama hapa kwa heshima na taadhima. Naomba watu wa Kasulu mkanipe kibali cha kuwa mwakilishi wenu, niwe mbunge wenu, mwakilishi wenu ambaye sasa nitakuwa nahodha wa kupambania maendeleo katika mji wetu wa Kasulu. Kasulu oye! Kuna wimbo anasema ni mtume nani? Ni mtume nani? CCM oye! Sasa mimi nasema hivi, watu wa Kasulu, naomba mnitume mimi. Mnitume mimi niende kupambania changamoto zenu. Mnitume mimi nikaangalie kina mama na niangalie namna gani akina mama tunaweza tukashirikiana katika kuleta maendeleo. Mnitume mimi niwatazame vijana wangu ili niangalie vijana ambao wamekuwa na upendo, tunaweza tukafanyaje katika kuleta maendeleo. Mnitume mimi nikawe kiunganishi kati ya serikali yetu na wilaya yetu ya Kasulu. Na kama anavyosema mtandao ni mkubwa. Leo hii katika uzinduzi wangu ninao mawaziri wawili, na waziri wa fedha ameshika mikoba yote na nina waziri wa miundombinu. Lakini nina marafiki wengi sana ambao kutumia wao kama mtaji, ninaamini wana Kasulu, mkinipa ridhaa na mkanipa ushirikiano tutasonga mbele. Na ndio maana nasema watu wa Kasulu, naomba ridhaa yenu, lakini pia naomba tuungane kwa pamoja tuijenge Kasulu yetu. Kasulu ni yetu sote, haiwezi kajengwa na mtu mmoja. Na ndio maana hata katika vipeperushi vyangu naomba na Kasulu kila mmoja ajitume katika nafasi yake. Ndio maana nasema kila mmoja awajibike kwa maendeleo ya Kasulu yetu. Lakini mimi sina mashaka na watu wa Kasulu kwa sababu nimeshuhudia ni watu wa kupenda kazi, wanajituma kweli kweli. Kwa hiyo naamini kwamba tutaweza kufanya vizuri na tutaweza kuleta maendeleo kama tutashirikiana katika kuhakikisha kwamba tunayoyapanga tunafanya kwa pamoja. Kuna wakati ambapo serikali inaleta fedha za maendeleo na wananchi wanaomba kushiriki nguvu zao. Naomba pale ambapo tunakuwa na miradi ambayo inahitaji nguvu za wananchi, wana Kasulu msiniache peke yangu. Na mimi kwenye mitaro nitakuwepo, tutashika suluhu, tutachimba wote. Naomba vijana, kukiwa na kazi za kuleta maendeleo tusibaki nyuma. Tushirikiane, tuwe na mshikamano. Kasulu ni yetu, tutaijenga kwa pamoja, kila mmoja akiwajibika kwa nafasi yake. Naomba wazee ambao ni tunu na lulu katika wilaya yetu ya Kasulu, nitawategemea sana kunipa mawazo, kunipa ushirikiano na kuniongoza mimi kama mtoto wenu namna gani ambavyo ninaweza kufanya kama nahodha katika kuleta maendeleo ya wilaya ya Kasulu ili tuweze kufanikiwa. Na niwahakikishie wana Kasulu, mkiniamini tarehe 28 mkanipa kura zenu zote za ndio, maana nazitaka zote. CCM oye! CCM oye! Labda niwaulize wana Kasulu, kwani zaidi ya Prof. Ndalichako kuna nani mwingine? Zaidi ya Prof. Ndalichako mtampa nani? Kwa hiyo naomba ndugu zangu wana Kasulu mniamini, naomba kura zenu zote za ndio tarehe 28 ili niweze kuwa mtumishi wenu. Na niwaambie wana Kasulu, mimi ni mwanamke jasiri, ninajiamini kweli kweli, na nikisimamia jambo langu mimi ni mpambanaji. Nikiwa na jambo langu lazima kieleweke. Kwa hiyo wana Kasulu mkiniamini, mimi nasema na mkanipa ushirikiano, maendeleo Kasulu kitaeleweka. Nafahamu kwamba katika wilaya yetu ya Kasulu tuna kero kubwa sana ya maji. Maji hayatoshi, na katika baadhi ya maeneo wakati wa msimu wa mvua maji yanatoka kama chai ya maziwa ambayo imewekwa majani mengi. Kwa hiyo naomba mnipe ridhaa ya kubeba kero hii, kwa sababu katika ilani ya Chama cha Mapinduzi ya 2025 serikali ya Chama cha Mapinduzi imedhamiria kuendelea kuondoa kero.
Ya maji katika sehemu ambazo bado kuna uhaba. Sasa mimi kama mtu ambaye ni mpambanaji mwenye mahusiano mema na watu, na kwa sababu jambo hili ni dhamira ya Chama cha Mapinduzi kuondoa, nitahakikisha kwamba katika kutekeleza ilani ya Chama cha Mapinduzi wanaanza na wilaya ya Kasulu mjini. CCM oye! CCM safi! Kasulu oye! Lakini mtanituma kweli? Mbona naona kama mpo kweli, mtanituma kweli? Hebu atakao nituma wanyoshe mikono basi nione wangapi watanituma. CCM oye! CCM oye! Lakini pia nafahamu changamoto ya vumbi linalotukabili hapa katika mji wetu wa Kasulu. Barabara zetu sio nzuri, hasa barabara za ndani, barabara zetu kubwa. Kwa hiyo niseme kwamba katika mambo ambayo yamepewa kipaumbele na serikali ya awamu ya tano, ambayo ilani yetu ya serikali ya awamu ya tano kipindi cha mwaka 2015-20 tumetekeleza kwa kishindo na tunasonga mbele pamoja. Tutahakikisha kwamba tunaondoa hii swala la kero ya barabara, kwa sababu kwanza kazi imekwisha anza. Tumekwisha pata kilomita 260 barabara ya kutoka Kabingo Kasulu Manyovu, na tayari mkandarasi amekwisha kuja kuona saiti. Kwa hiyo hilo swala la barabara kubwa tayari limekwisha anza kufanyiwa kazi. Kazi yangu mimi mkinituma tarehe 28 mwezi wa 10 ni kusimamia kazi, na usiombe mimi nisimamie kazi, nitasimamia kweli kweli. Huyo mkandarasi anayejenga barabara Kasulu, mkinituma kuwa mwakilishi wenu, ajipange kweli kweli. Nitakuwa namfuatilia usiku, mchana, jioni, mvua, jua, mpaka kieleweke. Lakini pia nafahamu tuna changamoto za barabara za ndani hapa katika mji wa Kasulu. Nitapambana mimi mwanamke mpambanaji kuhakikisha kwamba mkiniamini, na mimi mkataba wangu ni miaka 5 tu, sina mkataba mrefu, ni miaka 5 mkinipa imani. Ndani ya kipindi changu nitahakikisha kwamba tunaimarisha barabara za ndani katika mji wetu wa Kasulu. CCM oye! CCM oye! Kasulu oye! Ndugu zangu, nafahamu pia kuna changamoto mbalimbali za makundi mbalimbali. Changamoto za vijana, changamoto za wazee, changamoto za kina mama, changamoto za watoto, na kuna baadhi ya watoto wanaishi katika mazingira magumu. Tuko hapa mpaka tarehe 28 mwezi wa 10. Nitapita katika kata zote, nitafanya mikutano ya ndani na ya nje, nitapita nyumba kwa nyumba, na katika kupita huko nitakuwa naendelea kufahamu vizuri yale ambayo mnapenda nianze nayo kama mwakilishi wenu.